Lakini kwa vita mliopigana uwanjani leo, mmeilinda heshima ya Tanzania. Nilipata nafasi ya kuongea na rais wa CAF nikiwa na kaka yangu rais wetu wa TFF, amekiri ya kwamba Tanzania is growing and we have the best team. Nimekaa na rais wa shirikisho la Nigeria na waziri wao wa michezo, anasema hiki tunachokiona uwanjani hatukitarajii, hatukuwa tumewaza wala hatukutarajia kwamba tutakutana na upinzani mkubwa kama ambavyo wameupata leo kwenye uwanja wetu hapa Fes. Kwa nataka kuambia maneno matatu tu ndugu zanguni. Tuendelee kuwaonyesha maajabu. Siku ya tarehe 27 ni siku ya Uganda na Tanzania. Kama ugumu waliopata wa Nigeria leo, basi sisi zamu yetu, hasira zetu tuzihamishie wapi? Kwa watu wa Uganda. Asiwepo hata mmoja katikati yetu, asiwepo hata mmoja kwenye nchi ya Tanzania atakayosema kwamba Taifa Star hii sio bora. Naomba rudie tena, asiwepo hata mtu mmoja huko Tanzania wa kutamka kwamba Taifa Star sio nini, Taifa Star hii ni bora kuliko Taifa Star yoyote ishawahi kutokea Tanzania. Sasa niwaambieni jambo moja kubwa. Thamani yako mchezaji unayo wewe mwenyewe, haiko kwenye vitu, unayo wewe mwenyewe. Ninaombeni sana, hizi mechi mbili zilizobaki tutoke kwenye hatua tulikuwa nayo 2023, tupande daraja, si ndio jamani? Jamani, si ndio?
Ndio.
Si ndio jamani?
Ndio.
Na wale ambao mnahisi kwamba labda mpira mnastaafu, sasa ndio wakati wa kustaafu kwa heshima. Kwa wale ambao wanasema sasa ndio wakati wa kutengeneza ndoto, ndio wakati wa kutengeneza ndoto. Kwa nini? Kwa heshima. Haya mambo mengine yote yatatufuata. Tuwafungeni Waganda tarehe 27, tumalizane na Watunisia tarehe 30, alafu tuingie kwenye group, tutoke kwenye group stage, si ndio?
Ndio.
Twende kwenye hatua nyingine ya pili ya mtoano. Mimi nawahakikisheni hakuna tutakachokiomba tutakikosa.